Aliyomfanya vile ni sisi, na kuanzia muda huu tunakuomba, tunakukanya uache kumtibu.
Wacha kujifanya kama kinara wa kijiji wewe. Wewe ni mnyama mdogo sana kwetu. Tutakuonyesha kuwa sisi ni wakina nani. Chinga wewe.
Mwenzako na mambo mengi sana. Nakaa na mambo mengi leo. Nataka faraja kutoka kwako. Na kama unaogopa wale wa baba, tayari nishawakanya Rei. Eh? Mwenzako yani sijui nitaweza kuambia aje. Matatizo yenyewe nabeba Rei. Nikikuhadisia hapa huko utaweza kushangaa. Hivi mwelekazi wangu mimi ni mjamzito. Lakini ule ujauzito sio mwanangu mimi. Ni ujauzito wa mganga. Yani sijui Rei. Nataka faraja kutoka kwako. Kichwa changu kinabeba mambo mazito, mambo makubwa Rei.
Pole sana.
Kisha poa.
Pole sana. Mimi ni faraja yako, usijali.
Mimi nitakuwa sapota yako, usiogope, sawa?
Asante.
Haya mama, baadaye.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwana. Karibu baba, karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba. Uko mnyonge mnyonge sana. Nini? Eh?
Amna mama. Wewe niache kwanza leo.
Kwati hai sasa. Wewe uko mnyonge na mimi niko mnyonge hivi? Niambie, hao wenzako kule walikuvuruga. Eh? Toka kwanza huku baba. Eh. Kuya kwanza baba.
Basi hivi huyu kijana hizi nguvu kazitoa wapi? Yaani nguvu za kusababisha sisi tunamkimbia. Nguvu zangu na za kwako tunazichanga kwa pamoja, anazimiliki. Ha!
Mkuu, huyu atafanyiwa jambo tu. Bado mtoto mdogo.
Mimi naona tusikubali kiurahisi urahisi atushinde. Ni bora tukaombe nguvu za ziada. Tuombe nguvu, tuombe msaada. Hatuwezi kubali kushindwa na mtoto mdogo kama huyu. Ni lazima tuombe msaada, tuombe support, waje tusaidie tumiliki huyu mtoto.
Nakusikia mkuu. Ime!
Noga!
Ime!
Noga!
Unataka kufunga uende wapi?
Naenda kutafutia dawa mpendwa.
Tena hapo hapo. Yaani utafutaji wako wa dawa si mbaya. Yaani matendo yako ndio yazidi kuyafanyia wanawake kwenye hichi kijiji ndio kibaya. Sasa hivi upakaji wako wa dawa, mimi sasa hivi kwenye ndoa yangu kuna changamoto kubwa. Ulichokuwa nakitaka kwenye ndoa yangu ulikuwa unakitaka nini? Eh? Au ulikuwa unataka ndoa yangu ivurugike kwa sababu huje unioe? Sasa sikia nikwambie mganga, hapa ndipo mimi na ujauzito wako na sio mume wangu.
Wow.
Kwa unachokitaka mganga, nipe dawa ufanye vyovyote unavyoweza, hii mimba itoke, mimi niendelee kuzaa na mume wangu kwa sababu mimi nipo kwenye ndoa, mimi nimeolewa.
Sema mimi ndo na mtoto wako Mariamu.
Sasa sikia nikwambie mganga, kama hii ndio tabia unayozidi kuwafanyia wanawake hapa kwenye hichi kijiji, nakwambia mkongo umekwama. Nilikwambia pakaji wako wa dawa sawa, lakini hakikisha usifanye chochote unachotaka ukifanya, ukanihakikisha kweli huwezi kukifanya. Kimetokea nini? Na mwezi mzima mimi na mume wangu hatushiriki. Haya, hii mimba sasa nitampeje mume wangu na wakati mimi na mume wangu hakuna chochote tunakifanya? Mganga, naomba haki ya Mungu, mganga niokolee ndoa yangu. Mbona waganga sasa hivi mna tamaa, na ndio maana sasa hivi watu hawaamini mizimu ya kwao. Waganga mishosha, sijui tamaa ya pesa, mnaua watu, mchawi anakuja kuonga pesa unamuua mtu, unatembea na wake za watu, unaharibu ndoa za watu. Nini hicho sasa umenifanyia mganga? Roho yako sasa hivi ni kwetu imesuzika, si ndio?
Nimekupa mtoto Mariamu.
Mtoto gani? Mtoto haramu? Sisi ndio na ulionipa. Ushaona wapi mganga akampa mtu mtoto ambaye ni halali? Si unanipa si nduna? Mtoto wa matatizo ndo kabla mimba tu hajajulikana, dunia nzima haijajua matatizo yashakuwa kwenye ndoa yangu. Kwenye familia yangu matatizo yashakuwepo. Mganga, fanya unavyoweza, unavyojua, hii mimba iondoke. Siko tayari kulea mtoto ambaye ni sinduna, sipo tayari kulea mtoto wa mganga.
Tuingie ndani tukaze mtoto Mariamu.
Unasemeje?
Tukakaze dawa mtoto akomae.
Sasa nakwambia hivi, jua mimi nimetoka masafa marefu. Hakika ya Mungu utalipa kwa ulicho ulitendea. Naenda kwa mwenyekiti. Ukilala leo hapa, basi sio mimi mtoto wa mjini.
Tunze wa kwangu huyo. Yagombwa. Mizimu iko na mimi. Huyo ni mtoto wangu wa 47 na sijawahi kuoa mimi. Utakuja tu. Bwege.
Hivi dogo unanichukuliaje? Dogo wewe ni wa kunisaliti mimi? Dogo wewe ni wa kunichukulia hoya hoya? Dogo nishakwambia mimi ni mtu mbaya. Mimi ni mtu ambaye ni wa vurugu. Pale mtu anaponikorofisha mimi ni mtu wa vurugu, naweza kufanya kitu kibaya. Dogo sikiliza. Mimi nimetembea magangsta mengi huko mjini. Ina maana kwamba wewe na kuona kama mtoto mdogo sana, naweza kufanya muda wowote chochote. Dogo wewe ni wa kunisaliti?
Tatizo nini?
Dogo wewe ni wa kutembea na mama yangu? Ha? Dogo wewe ni wa kutembea na mama yangu? Ha? Unamshikashika mama yangu na unamwaibisha mama yangu. Wewe dogo, sikiliza, yule ni mama yangu.
Ah, Tito Tito niachie basi.
Yule ndiye alinizaa mimi. Naweza kufanya chochote muda wote.
Niachie Tito.
Sikiliza nikwambie, yule ni mama yangu. Sitaki tena mazoea na mama yangu.
Ah, Tito niachie bana.
Unasikia vizuri?
Tulia basi Tito.
Kivipi nitulie?
Tito tusikia mke wako ni mjamzito Tito.
Nimeshakwambia.
Yes. Mke wako ni mjamzito. Mke wako ni mjamzito ndio. Na ujauzito ule ni wa yule mganga.
Sasa nikwambie Tito, niliwahi kukwambia kwamba torati yangu inatakiwa wewe uikave. So uamini kila kitu unachokiona. Na usio unaongea kila kitu unachotamani kuongea. Kila unachokifikiria ndio unataka kuongea. So kila kitu ni cha kuongea Tito. Sasa nisikilize nikwambie brother. Wewe upumbavu wako leo ufanye wewe ni mwisho. Siku nyingine ukanifokea mbele za watu, brother nitakuja nikufanyia hamna. Lakini kaa ukijua hivyo kwamba na zile wiki mbili zile ambazo wewe ulikuwa ukaribiani na mke wako, ndio siku ambazo mganga alikuwa akienjoy maisha yako yeye na mke wako wewe. Na ndio maana pale alikuwa akiniambia mimi, wala alikuwa swala la mapenzi alikuwa halipo Tito. Funguka macho Tito na utazame. Sasa nisikize nikwambie brother. Usije ukanisogeleaga tena kwenye maisha yako kuniletea masuala ya kipuuzi kuja kunifokea fokea. Mimi sio mtoto mdogo. Lakini kama ukijua kwamba mke wako ni mjamzito na ujauzito huo ni wa yule mganga, na sasa hivi ana mpango mwingine ambao yeye atataka kuzaliwa mtoto ambaye mtoto sio kwako wewe. Kota nipige, si ndio? Nipige. Nipige nifokee kama mtoto mdogo. Leo ni mara ya mwisho. Usije ukarudia tena kunifokea. Tito, ole wako nifokee tena. Nitakuja nikufanye hamna. Utaniona mimi ni mbaya kabisa. Alafu kingine, kaa ukijua kwamba yule mtoto hata akija kuzaliwa soa kwako wewe ni wa mganga.
Mwanangu, unaona madhara ya siri? Laiti ungetushirikisha sisi familia, hayo yote yasingetokea. Ungenishirikisha mimi au mume wako, ingekuwa ni vizuri. Unaona sasa cha kinatokea?
Ni kweli mama, nimeamini kuwa siri sio kitu kizuri. Na siri haijamponza wa leo wala wa kesho. Ni kitu ambacho kinazidi kuwatafuna watu. Labda ningekuja ningekwambia wewe ambaye ni mwanamke mwenzangu au yeye mume wangu, huenda mngenitafutia matibabu sehemu nyingine. Lakini mimi niliamini ile kutokuambia nyie ndio kwamba eti nimeweza. Shauku yangu kubwa ilikuwa kwamba mimi nibebe ujauzito. Na nilikuwa na ujauzito nao, lakini sasa cha kusikitisha na cha kushangaza si mimba ya mume wangu. Mama, najua wanawake wengi wanaotafuta watoto ambao ni watasa na wagumba, wengi hizi changamoto wanazipitia, ni vile tu hawataki kusema. Wakiamini kwamba nikifanya hichi kitendo na mganga kwamba naweza nikapata mtoto na naweza nikafanikisha. Lakini leo hii Mariamu, kuliko kutengeneza ndoa ndo naenda kuiharibu ndoa. Na hisi mimi leo mama ndo nitakuwa mshauri mkubwa na mfano wa kuigwa kwa wanawake wenzangu wote walioko kwenye ndoa. Si kwamba kila chochote unachoambiwa ufanye na mganga wapaswa kukifanya, bali watakiwa kumshirikisha mume wako au mamako mkwe alikupeleka pale. Leo mimba ninayo sio mume wangu. Nilitarajia labda nikitibiwa nitabeba mimba na mume wangu nirejeshe heshima ya ndoa, amani ya ndoa, ndio naenda kuiharibu kabisa. Ndio hivyo mume wangu ametoka, sijui kwa ataenda kuchukua maamuzi gani. Na kingine pia mama, sisi bado hatujachelewa. Na tunachokitafuta hapa ni amani. Mimi nilikuwa naona kwa vile mimba ni ya mwezi mmoja na watu wengi hawajajua, nitoe tu hii mimba.
Mwanangu, yaani siwezi kuruhusu utoe mimba. Juu ule mganga namjua. Leo na kesho mwanangu utakuja kupotea. Utaweza kufa kabisa na hiyo mimba. Juu ule mganga. Sijui nitaweza kuambiaje mwanangu. Ni wewe kuandaa tu kauli nzuri ya kuongea na mume wako.
Sawa mama. Basi mama, kama na ulijua kama mganga ana tabia za kishenzi hivi, kwani sasa ulinipeleka pale?
Kwa mwanangu mimi kupeleka kwa ule mganga ndio nilikwambia ndio kuonana naye au ndio ubebe naye ujauzito? Mimi Na ningejua kama huyo mganga iko na mambo kama hayo, mimi nisingekupeleka. Ningetafuta mwingine mganga nikakupeleka. Lakini sikuwa najua kama huyo mganga ana ushenzi kama huo. Nimekwisha. Ni wewe mwanangu, andaa kauli nzuri tena na kurudilia ya kumwambia mme wako. Na mimi kama mama, na mimi nitakaa na Tito nimwambie.
Mariam! Mariam wewe! Njoo, njoo. Mariam njoo. Mama namhitaji Mariam. Namhitaji Mariam. Mariam njoo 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 njoo. Tena wahi. Mama Mariam yuko wapi? Njoo. Njoo. Mariam. Mariam, yale ndio ilikuwa matibabu ambayo ulikuwa unaenda kuyapata eh? Mariam unashindwa kunipa ukaribu, tunashindwa hata kukaa pamoja kwa sababu ya ujinga wako Mariam.